Atakuponza ugombane na mwanamme mwenzako, akuharibie sifa na mambo yako. Utamtamani vipi mke wa mtu mwenzako? Kaamua kuachana na maisha ya kibachela, kaona kibaka noma atakwenda jela, kaoa mke kamweka ndani, alafu wewe unakuja kumletea mambo fulani, hata vitabu havipendi. Ndo maana watu wengine wanaamua kufanyiana mambo ya kishenzi. Acha kufata wake za watu hata ukiwa mkurugenzi.
Mke wa mtu ni sumu, usijaribu chombeza, yatakuja yakukute, usiyoyategemea.
Kama wanawake wamejaa kibao au kama kumzungukia mke wa mtu kumpiga nao, wakati mumewe ayupo, amekwenda kuangaika kwenye peleka peleka, amemwacha mkewe nyumbani anapika. Kumbe wewe umeshafika ndani, umekaribishwa, na muda ukifika ndo mnamaliziana umomo ndani, kisha unaingia mitaani. Huo sio ujanja, utapigwa na mapanga. Mwingine mkewe katoka naye shamba.